Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema vita ya jezi namba 10 Leonel Ateba aaga Misri. Vita ya jezi nambari 10 Ahoua akionekana hapo, lakini pia Neo Maema ambaye naye pia anavaa jezi nambari 10 akionekana hapo. Na michezo aliyocheza Maema akiwa na Mamelodi ni michezo takriban 120 namna hiyo, huku akisema kuwa Neo Maema amehusika katika mabao 7 msimu wa 2024 2025 akifunga matatu na kutoa asisti 4 akiwa na Mamelodi, wakati Jean Charles Ahoua akifunga mabao 16 katika msimu wake wa kwanza Simba Sports Club. Je, ni nani ambaye atakwenda kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji nambari 10 kati ya Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua? Ni suala la kusubiri msimu ukianza hapo mwezi Septemba. Lakini pia Chani 2024 leo Jumapili, Zambia dhidi ya Kenya majira saa 9 kamili alasiri uwanja Moi International. Lakini pia habari nyingine sema Mfaransa atoa kodi ya kiungo Yanga, Niyonzima ataja mambo matatu, ni yapi? Nenda kasome. Na hii ni mara baada ya Young Africans kushinda mabao 3-1 katika mchezo wa kirafiki walioalikwa huko nchini Rwanda na Rayon Sports, ambapo mchezo huo bwana ulikuwa ni wa kutazama wachezaji wapya waliosajiliwa na klabu ya Young Africans, huku wengi wakisema kuwa wamemuelewa, lakini Balla Conte kama hawajamuelewa vizuri hivi, wakiwa wanajaribu kumfananisha na kiungo aliyetoka Khalid Aucho, huku baadhi ya watu wakisema jamani, yule ni Balla Conte na sio Khalid Aucho. Lakini pia Karia arejea kitamba mapya yaja. Hiyo ni baada ya kushinda urais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Wallace Karia amerejea tena na ameweza kutoa tambo mpya. Ni zipi? Nenda kasome katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Morocco yasema yeyote aje tu robo finali. Hawa ni Morocco ambao wapo kundi A na mechi ya mwisho watacheza leo saa 9 alasiri dhidi ya DR Congo, huku Algeria wakiwa nyumbani kundi C watacheza dhidi ya Niger majira ya saa 2 kamili za usiku. Lakini pia weekend ya raha Ulaya, mbio za ubingwa Arsenal na Manchester United zinatofautiana mara 7, huku Manchester United akiwa amechukua mara 20, Arsenal mara 13. Mabingwa wa muda wote wa EPL ni Man U na Liverpool ambao wao wamebeba mara nyingi kweli kweli. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo anasema Stars kinara yaenda na Madagascar, na hii ni mara baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana hapo jana dhidi ya Central Africa, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli kwa sababu Afrika ya Kati alikuwa hana cha kupoteza na ulikuwa ni mchezo wake ambao alikuwa anapambana kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba haondoki bila heshima katika michuano hii, na hivyo kufanya Tanzania kwenda kiugumu ikiwa imeshavuka, lakini ikapata suluhu ama pointi moja. Lakini pia kocha akubali kiwango Yanga. Huyu ni kocha Romain Folz amewapongeza wachezaji wake kwa mchezo mzuri dhidi ya Rayon Sports, ambapo kwenye mchezo huo wa kirafiki uwanja wa Amahoro Kigali nchini Rwanda juzi, Yanga ilipata ushindi wa mabao 3-1 yaliyofungwa na Andy Boyeli, Pacome Zouzoua na nahodha Bakari Mwamnyeto. Akizungumza baada ya mchezo huo, Folz aliwasifu wachezaji wake kwa mchezo mzuri, ingawa anaamini wana nafasi ya kuimarika zaidi kabla ya msimu mpya kuanza. Huyo ni kocha wa Young Africans. Lakini pia Karia asema sitalipa kisasi. Huyu ni Wallace Karia ameahidi kutolipa kisasi. Je, ni kwa nani? Kasome gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia ratiba ya Chani leo Jumapili ya Agosti 17, 2025 ni DR Congo dhidi ya Morocco saa 9 alasiri, lakini pia Zambia dhidi ya Kenya saa 9 alasiri. Hivyo nenda kashuhudie michezo hiyo. Niseme sina ziada. Jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasech. Usisahau subscribe, ku like, kushare na comment. Wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri.